Yo, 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 what's up ladies and gentlemen, welcome back. Karibu katika YouTube channel yangu. Boys and girls, asante sana kwa kunifuatilia, pia asante kwa kunifanya nifikishe subscriber 1000 kwa mara ya kwanza kabisa. So nimeona niseme asante kwa wale wote ambao tumekuwa mwanzo wa masomo haya mpaka leo hii tulipofikia. Hili sio jambo dogo, haikuwa swala la kukata tamaa. Wote kwa pamoja tumejitahidi na sasa tumefika 1K na mashambulizi yanaendelea kama kawaida. Na leo niko hapa kwa ajili ya kuonyesha installation ya programs zote. Yaani hivi mashine yangu haina kitu chochote kile, haina FL, haina website, haina Cubase. Kwa nitakwenda kufanya installation ya vitu vyote, na wewe katika vile vitu ambavyo maybe vimekuwa vikikusumbua katika masuala mazima ya installation, basi utakwenda kuona kwa siku ya leo. Sawa eh? First of all, huwa mimi napendaga kuinstall FL Studio pamoja na Cubase. Then baada ya hapo ndo nakwenda katika masuala mazima ya installation ya plugins, okay? So tutaanza na FL Studio, then baada ya hapo tutakuja katika Cubase. Mimi natumia FL Studio namba 21, kwa nitaanza kuinstall FL Studio namba 21. Then baada ya hapo tutaingia moja kwa moja kwenye Cubase. Kwa hiyo tukitoka kwenye Cubase tutakwenda kwenye VST, mavinanda, manexus na manini. Baada hapo tutakwenda kwenye maplugin ya Cubase. So utakuwa unaangalia namna vile ambavyo nafanya installation na vitu gani, ili na wewe uweze kujifunza au linapofikia swala labda unataka kufanya installation ya programs zako zote, labda kama umepiga window na nini, au ndo wewe ni beginner na hujui namna gani ambavyo tunaweza tukafanya installation, basi hii ni ya kwako na ni muda sasa wa kufuatilia. Kwa hiyo ukishakuwa na setup ya FL kama hivi, ukisha double click itakuletea jumba kama hili. Utabonyeza next, then next, then next, then next, then next. Okay. Then next tena install. Kwa hiyo hapa nitakwenda kupiga pause video yangu, tusubiri mpaka imalize ili kusudi video isije kawa ndefu sana kwenye mambo mengine ambayo hayana msingi. Kwa hiyo utapiga pause, kisha maliza nitarudi tena. Okay, tumerudi tena na sasa mzigo umemaliza. So ukishatembea itakuletea ujumbe hapa. Utabonyeza next, utatia hapa kitiki, utabonyeza next. Hapa itakuwa ni masuala next to install pap, next, next, finish. And by the way, mimi natumia FL Studio namba 21. Kwa hiyo kama utakuwa una pia unaweza kuwasiliana na mimi kupitia hizo namba zangu hapo chini. Lakini pia baada ya kufanya installation, kwa hiyo ukifungua FL Studio itafunguka moja kwa moja. Hii hapa haina masuala yale ya key na nini na nini, tayari yenyewe iko moja kwa moja, imeshavunjwa vunjwa humo ndani. Kwa hiyo ukishafanya installation tu inakwenda inafunguka moja kwa moja bila kukuletea matatizo yoyote. Kwa hiyo hii ni FL nzuri sana, ni muda sasa wewe kuhakikisha unaipata, unawasiliana na Talent ili iweze kukufikia katika mikono yako, kwa sababu kuna riski kubwa sana katika kudownload vitu online. Sometimes huwa vinaleta matatizo, pia vingine vinakuwa vimeingiziwa virus humu ndani kwa ajili ya kukuletea shida ili watu waweze kupiga pesa. Kwa hiyo kuwa makini unapokuwa una download vitu online. Kwa baada ya hapo FL ikifunguka itafunguka na maproject yao wenyewe waliopiga haya. Kwa hiyo hapo utakachokifanya utakuja hapo kwenye new project, itafunguka kama hivyo. Kwa hiyo hii sio demo, iko full. Lakini pia huwa mimi napendaga kuja kubadilisha hapa kwenye general, hapo kwenye setting napendaga kuweka delay and reverb. Kwa hiyo nikiweka hivi delay and reverb, that means huko nakuwa napata reverb na delay kwa upande wa huku, ili napotaka masuala ya reverb na delay mambo yangu yasipate shida. Na baada ya hapo nitakuja kubadilisha muonekano wa picha huku. Yes. And by the way nilikuwa nimeshaelekeza ya jinsi ya kubadilisha picha. Kwa hiyo nitabadilisha picha hapa ili kunipa ule muonekano ambao maybe mimi nakuwa nautaka. Unaona? So na wewe pia unaweza Fanya hivyo ukipenda, weka picha yako. Sometimes waga ina kuna ka vibe fulani hivi inaleta. Okay, so naweza nikaitumia hii. Baada ya hapo sasa nitakwenda kufanya installation ya Cubase. Mimi natumia Cubase namba 12. Kwa hata kama unatumia Cubase namba 5 na nini, it doesn't matter. Usijali sana. Nitakwenda kutafuta Cubase yangu hapa. Hii namba 10. Namba 10 nitaifuta sababu siitumii. Pia nitakwenda kuinstall hii FL Studio extension kwa ajili ya kujaza ile extension ya nje. Hii hapa nadhani watu wengi hawalijui hili. Kuna hii Flex. Hii plugin ya ndani kabisa ya FL. Umeona? Inakuwa haina vitu vingi sana humu. Kwa hiyo huwa ina ki plugin chake cha nje. So ukibonyeza yes hapa ni very simple kukiinstall. Unaona kinaingia moja kwa moja chenyewe direct. Natumia hivi kwa ajili ya kwenda kujaza ile FLX yangu sababu iko na vinanda vya ukweli sana, plugin za kutosha. Kwa hiyo inakwenda kunijazia. So nikifungua FL yangu, nikafungua Flex, umeona mzigo hapo umejaa wa kutosha full sana. Kwa ndio hivyo, kama hauna hiyo pia hakikisha unawasiliana na mimi ili niweze kupatia. So nitakwenda kufanya installation ya hiyo Cubase yangu namba 12. Lakini kama hujui pia kufanya installation ya Cubase namba 12, ni muda wa kufind out namna gani ambavyo waga tunafanya installation. Lakini pia hapa kuna vitu vinanigomea, kwa hiyo nitaifuta. Nitakwenda kuextract tena, kana kuna vitu vikawa vimeshaliwa na nini? Na virus. Password yangu ni 123. Nitakwenda kuextract afu tutakwenda kufanya installation. Kwa kama labda ulikuwa unasumbuliwa kufanya installation ya Cubase namba 12, basi unaweza ukaangalia hapo pia ukajifunza namna gani ambavyo tunafanyaga au namna gani ambavyo tunaenda. Okay. Baada ya kufanya kuextract, basi tutakuja kwenye Cubase namba 12. Tunaanzaga na hii ya kwanza, hii license. Kwa utapiga hapa next kwenye tiki, utatia tiki. Okay. Haina haja hapo, utatoa tiki, utakuja hii ya pili. Utaiacha pia hiyo mpaka itakapomaliza. Okay, kile kidude kimemaliza, maana kilikuwa kinapiga kelele sana. Utabonyeza close, utakata kama kawa. Kata, utakuja inayofuata. Utafanya installation kawaida tu yani. Usicomplicate mambo. Yaani wewe unafuata kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine. Wale ambao watahitaji kutumia Cubase namba 12, kwa hiyo installation yake ndio hii hapa. Utakuja hapa kwenye activation, ila kabla tuja restart hapo tutakuja hapa na hapa tuta restart, tuta restart later on.
Sasa setup ambayo hii ndo ya mwisho ambayo ipo ndani, kuna hizi ambazo zipo nje. Utaweka hizi zote mpaka mwisho, baada hapo utakuja kumalizia na hii ambayo iko ndani. Ukishamalizia hii, hiyo inakuwa ndo ya mwisho. Ukifungua hapo mambo yanakuwa mukwide. Okay, so tayari tukifungua Cubase nakwambia no valid license. Sasa hapa ni kwa sababu hatuja restart mashine yetu, lakini ngoja tujaribu tena. Unaona bana, hapa haiwezi kukubali mpaka ni restart mashine. Na siwezi ku restart mashine kwa sababu nipo kwenye recording. Maana niki restart mashine hapo ikikatika nitaanza tena upya, nitashindwa kuziunga zile. Kwa tuendelea mbele. Sasa nitaanza sasa kuinstall vinanda sababu kwenye Cubase sina vitu vingi zaidi ya FabFilter, Autotune Pro pamoja na Waves. Kwa hiyo hamna vitu vingi. Vitu vingi kidogo vipo kwenye FL. Kwa hiyo kitu cha kwanza mimi napendaga kuwekaga acoustic piano hii. Hii sio kama naitumia, hapana, ila hii inakwenda kunitengenezea folder la muhimu sana, ambayo hilo folder ndio linakwenda kulocate zile plugins zote zingine ambazo nakwenda kuziweka. Kwa hiyo huwa naiweka afu nakuja naifuta ili iweze kunisaidia kunitengenezea ile folder la VST, kwa sababu kama ile folder linakuwa alipo kuna vitu waga vinaenda vinagawanyika gawanyika. Kwa mwisho wa siku kuna plugin ambazo zinakuja zitakuwa hazisomi kama vile ambavyo wewe unakuwa unataka. Kwa hiyo hii naiweka, baada hapo naitoa. So kama hii pia hauna, njoo nikupe, kwa sababu ukishaweka hii kuna folder waga inakwenda kutengeneza hiyo folder. Kila VST utakayokwenda kuiweka inakuwa haikupi changamoto katika kusoma kwenye FL yako. Sawa? Okay, so ni folder gani? Ili hapa umeona imeandikwa VST. Yes. Kwa hiyo kila utakachokuwa unakiweka kitakuwa kinaingia humu ndani, VST zote na kila kitu zitaingia humo ndani. Kwa hiyo baada hapo naifuta, sina kazi nayo tena kama hivyo. Sasa naanza kuinstall vile vitu ambavyo mimi nafanyaje natumia. Haya, cha kwanza tutaanza na Expand. So kama Expand pia hujui namna ya kuinstall, ndo hapa ndo kujifunza. Utakuja kwenye setup ya Expand, utatia tiki hapa, utakuja hapa kwenye sehemu, naona kuna sehemu za kuchagua folder hapo. Utakuja hapo kwenye browse, kwenye C 64 hapo, utakuja kwenye VST hapo, folder nakwambia utatia tiki, na hiyo utakuja tena hapo, utakuja hapa, utakuja hapa hiyo folder utatia tiki. Bonyeza next. Kwa hiyo folder ili ulipate lazima uinstall kwanza ile acoustic piano. Ile acoustic piano ni plugin kabisa, lakini mimi ndio huwa napenda kutumia kwenye kunitengenezea kile kifolder, kwa sababu mwisho wa siku kinafanya mambo yangu yanakuwa mepesi sana huko mbele. Kwa hiyo tutaelekezana pia namna gani ambavyo tunaweza tukaja tukai crack pia hii Expand baada ya kuingia. Utainstall hapa, utainstall vitu vyote na utaviona vizuri. Uta close. Baada hapo tutakuja tutai crack, sababu hapo ilipo ipo demo imekaa humu. Hapa FL Julia 64, hapa 32. Kwa tutakuja kwenye 32 VST tuzikuta hizi hapa. Kwa baada ya hapo tutakuja hapa kwenye crack, utachukua 32 utaweka, uta replace. Uta continue, utakuja na hapa kwenye 64 uta replace. Kwa Continue. Kwa maana yake hapo tayari umeshafanyaje? Umeshazicrack. Hapo imeisha hiyo. Ya pili ni hii. Ya, hii inaitwa Total Keyboard Piano, pia niko nimeshaweka tutorial yake. Hii haina mambo mengi. Piga next, next, next. Mchezo mpaka unafanyaje? Mchezo mpaka unaisha. Na ya pili ni hizi ni themes za FL situmiagi. Hii saxophone orchestra hii utakuja hapa kama kawaida, utaiclick tu, utai double click. Utabonyeza hizi mbili, utapiga next. Utaiacha mpaka imalize. So tayari hii ni setup ya FL. Utakuja kwenye contacts, mimi natumia contact number 6. So utapiga next, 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 next. Tayari sha install mpya. Okay, utakuja hapo kwenye glitch. Hii ni setup yangu ambayo naitumia kwenye masuala yangu ya kupigia beat tu. Kwa hiyo hii nitaibeba kama ilivyo, nitaicopy. Kuna plugin zingine ni za kucopy na kupaste. Kwa hiyo nitaichukua nitaipaste hapa. Na kinachofuata hapa ni drum kit hii hapa. Yaani plugin zingine ni za kucopy na kama hivi unaitupia kama zilivyo. Kwa lazima ujue ni ya plugin gani inahitajika nini na installation yake inakuwaje. Unaona hizi hazina sehemu ya setup, unabeba kama ilivyo. Music Library guitar nitaiweka hii, bado naendelea huko. Wakati tunaisubiri Music Library guitar ije, tuendelee na kitu kingine. Hizi ni sample, kwa zina issue rahisi to me, rahisi to me, to me. Omnisphere nitakuja kuweka ya mwisho mwisho. Okay. Gravity to me, Nexus natumia, taweka.
Nitakuwa naweka zile ambazo nazitumia tu. Latin Urban. Tusubiri hizi hapa zimalize ili mzigo usiwe mkubwa sana. Kwa ngoja tupige pause alafu tutarudi. So ya ile gitaa imemaliza, kwa sasa hivi tuna install Latin Urban. Latin Urban haina kipengele chochote, ni kupiga next na kuinstall tu. Hii nyingine bado inaendelea kumalizia. Kwa hiyo tutapiga pause kama kawaida, tusubiri mpaka imalize, then tuta move on katika plugin inayofuata. Okay, so Latin Urban imemaliza. Plugin inayofuata hapa ni Analog Lab. Nadhani hii pia nilikuwa nimeshaweka YouTube Analog Lab, na ni very simple kufanya installation yake. Yes, kwa hiyo tutakwenda kufanya installation. Hii bado inamalizia malizia huku. Futa hizi. So pia wewe jitahidi unapokuwa unafanya installation, fanya installation ya vitu ambavyo unavitumia. So vitu kama vitu hivi achana navyo, vitakupotezea time. So kitu kingine ni Hyper Canvas. Hyper Canvas natumiaga. Modal Base nao pia natumiaga. Korg M1. Superquarter natumia. Taweka. Tutakwenda kufanya installation. FabFilter fanya installation. Mixers 4.
Have a pro release. Here it is. We only deliver professional releases.
Serum. Okay, tuinstall Valhalla. Kwa bado Omnisphere. Omnisphere sitaiweka kwenye list kwa sababu video yake ipo ya masuala ya installation. Kwa hiyo hii nitaipiga juu kwa juu. Okay, sasa kwenye masuala ya Cubase kule sina mambo mengi sana. Kule ni Waves, Autotune na FabFilter basi. Na ile plugin ya kufanya masauti yawe mengi ndio ambazo natumia most of the time. Na Autotune Pro basi. Kwa haina kipengele. Wave natumia namba 14 hivyo. So kama labda utahitaji ujue namna kuweka hiyo, unaweza ukaacha kwenye comment hapo tukaenda sawa. Kwa hiyo mimi nadhani kwa hapa tutakuwa tumeelewana. Nadhani Cubase umeona nilivyo install na nini na kila kitu, kwa sababu installation ya Wave sio ngumu. Unaona bana, installation ya Wave sio ngumu hata kidogo. Hii hapa, nikija hapa mimi nafanya installation yangu vizuri tu. Wave na kiclick iko, check click hiki nabonyeza agree. Hiyo Wave namba 14 pia kama hauna unaweza tukawasiliana, lakini kama upo Dar es Salaam fika kwenye ofisi zangu, zipo Kimara Suka, tunaweza tukawasiliana hapo na ukaja ukapata hivi vitu na vikaenda kukusaidia wewe kwenye production yako.
Hapo nita agree, nitakuja nitafungua nyingine, sababu hii hapa ni ya online, hii hapa ni ya offline. Kwa nitafungua ile ya offline, nikija hapa napiga tiki tu. Kishapiga tiki na kwa imeshajipiga tiki vitu vyote hivi, vyote vyote vyote. Tena baada hapo nabonyeza install. Kishaweza install na iacha mpaka itakapomaliza basi. Na tukija kwenye masuala ya program nyingine hapa, ni hapa Sound Particles, hii kwa ajili ya kufanya masauti yawe mengi. Sauti ya watu kujaa ndio huwa naitumia hii. So sitaiweka mpaka nitakapohitaji pia. Hapa nitatafuta Autotune Pro, ndio nitaifanyia installation. Hakuna kingine zaidi ya kupiga next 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 next. Basi hii ni Autotune namba 10, lakini pia kama utakuwa huna Autotune namba 10 ni muda wewe kuwasiliana na mimi ili uweze kuipata. Okay, kitu kingine cha muhimu ambacho natumia ya, nadhani ndio hivyo hapo. Yes. Hapo mimi tena sina kitu kingine tena wazee. So kama labda una changamoto yoyote unaweza kuwasiliana na mimi ukaweza kutatuliwa changamoto yako haraka iwezekanavyo kupitia namba ambazo nimeziweka hapo chini. Na vile vile niko na plugin zote na programs zote zinazohusiana na muziki, lakini pia natoa shule. Niko na course class ya watu ambao wanataka kujifunza masuala ya mixing, ya watu ambao wanataka kujua kupiga beat, ya watu ambao wanataka ushauri na vitu kama hivyo hapo. So lipo group la WhatsApp, lakini pia unaweza ukajoin kwa ajili ya kujifunza na wewe na wenzako vitu mbalimbali. Lakini kama unataka lile class la private, basi unaweza ukawasiliana na mimi hata kama uko Marekani, uko nchi yoyote ya Ulaya, upo Kenya, Uganda, Zimbabwe, South Africa, popote pale tunaweza tukawasiliana ili mambo yakaenda vizuri na ukapata darasa kwa kupitia online kozi mpaka pale utakaposimama na kuamua kujiendeleza mwenyewe. Mimi sina ziada bwana, Talent, na kushukuru kwa kusubscribe, kulike na kushare na kunifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa darasa hili. Niseme asante, nikutakie kazi njema na mafanikio mema. Chao.